Bwana mkubwa, habari gani bwana?
Safi tu mzee, niambie.
Kaumri kangu kameenda eh?
Kwa nini sasa?
Ano unaniita mzee?
Hamna bwana, town ndo tunasalimiana hivyo.
Afadhali, maana nilishaanza kuogopa. Kuna mtu alitakiwa aje anipokee, anisaidie kupata tini namba wana.
Oh, tin namba. Mbona hapa umefika?
Kweli?
Wewe nishikishe buku 50 tu. Faster.
50?
Oya Malema, vipi?
Makapi, nimekusubiri sana ndugu yangu. Bahati nzuri huyu msamaria mwema alikuwa ananisaidia hapa.
Anakusaidia nini?
Tini namba. Kaniambia nimpe 50,000 tu, mambo bie.
50 ya nini? Tin namba mbona zinatolewa bure? Usimpe chochote.
Eh?
Tin namba ni haki ya kila mtu. Tembelea ofisi yoyote ya TRA ujipatie tin namba yako bure bila malipo yoyote. Kwa maelezo zaidi piga 0800 780078. Epuka vishoka. Tin namba hailipiwi, ni bure.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Chama cha wananchi CUF kimetangaza rasmi kutomtambua Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na serikali yake, lakini kitashiriki kikamilifu katika zoezi la kura ya maoni kuhusu katiba inayopendekezwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kama uchaguzi huo utasimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inayoongozwa na mwenyekiti wake Alhaji Jecha Salim Jecha. Muniri Zakaria anaarifu zaidi.
Sababu tutake tusitake, mimi ni kiongozi tena mkubwa katika nchi hii. Kwa hivyo viongozi wengine wakisikia naumwa kuja kuniangalia au hata kama nimefiwa kushiriki katika msiba ni jambo la kawaida.
Akitangaza msimamo huo mbele ya waandishi wa habari pamoja na viongozi wa juu wa chama cha wananchi CUF, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar mstaafu Maalim Seif Sharif Hamad amesema uamuzi huo wa kutoitambua serikali ya mapinduzi ya Zanzibar hauhusiani na stahiki zake anazopata, ikiwemo mafao na huduma za ulinzi, usafiri, malazi na chakula kwa kila mwezi, kwa vile ni haki yake ya kikatiba kama kiongozi mstaafu.
Sijui ilikuwaje huko serikalini, mara naambiwa kwamba serikali itabeba mzigo wote wa matibabu yangu kwa dhana ile ile kwamba nastahiki zangu. Kwa hivyo kulipiwa na serikali kwa sababu nastahiki zangu. Sasa hivi mnaona na magari ya serikali natumia mimi mpaka leo kwa sababu ni stahiki yangu. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kila aliyestaafu anapata.
Maalim Seif amesema chama cha CUF kitashiriki kikamilifu katika kura ya maoni kwa kuhamasisha wananchi waikatae katiba hiyo inayopendekezwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa madai haijazingatia maslahi ya Zanzibar na itapunguza mamlaka yake.
Kwa hivyo kama rais huyo katoka na mchakato ambao hamkutambua nyinyi tangu mwanzo, katokana na mchakato huo wa uchaguzi ambao nyinyi hamkutambua, sasa leo kuja kusema hatumtambui, kwa nini iwe ni haramu? Hatumtambui bwana. Hatumtambui na serikali yake hatutambui.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya chama hicho Twaha Taslima amesema kikao cha baraza kuu la uongozi kimetoka na maazimio 13 kuhusu hali ya kisiasa inayoendelea Zanzibar na kuunga mkono juhudi za nchi wahisani za kusitisha misaada yake kwa serikali zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi.
Sasa hapa ni kipimo kwa upande wa wale viongozi walio kwenye uongozi kwamba ni watu wa namna gani, na vikwazo ni hatua mojawapo katika hatua za kimataifa za kudili na watu ambao wako madarakani, na kwa kuwa kwao madarakani wanawatesa watu wengine na kwenda kinyume na misingi ya demokrasia.
Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.